Okay, hiyo haikuwa kitu kizuri kusema kweli, na haikuwa kitu kizuri, na kama ilikuwa manake mpaka kuja kumtolea siri leo, manake kuna wenyewe waliyamaliza mpaka ikafanya nini? Waliyamaliza maisha yakafanya nini? Yakaendelea. Leo unakuja kusema hivi, je, Rayvanny naye akifunguka siri zake, tumeona kapiga moja hiyo. Ulitembea na kakaangu, mji umechafuka, umeshanifahamu vizuri. Aje atoe mengine, aseme bwana wewe sehemu zako za siri ulikuwa hivi, inakuwaje hapa? Ushanielewa vizuri? Yaani aseme sasa inakuwaje hapa? Aje kusema yeye kwa hivi na hivi, naye aje afunguke. Kwa hiyo haya malumbano sio mazuri. Alafu kwa laki na nusu kutoa. Sheikh, tumeumbwa na tamaa. Umeshanifahamu vizuri? Ndio maana unabidi uangalie hata mwanamke au sigari gani unaweka nyumbani. Umeshanifahamu vizuri? Wewe unaweka mwanamke usigari kakuzidi mguu. Kakuzidi shape. Wewe unategemea nini?
Uko unataka kusema kwamba wafanyakazi walikuwa ni wazuri sana.
Hivi
Sasa inawezekana si duka la nini, ni duka la nini la nguo nguo.
Hivi mimi nataka kwanza tuliweke sawa hili hapa. Watu bwana kwenye
Kuna vigezo vya kazi duka la nguo onekaga bwana, unajua ukijisnapika, ukijisnap, ujisnapisha, yani uonekane una Hatari nyie.
watu wavutie. Sasa hii tunataka tuliweke sawa hili hapa. Watu wengi sana wanasema brother ambaye anatajwa na Vanny Boy kwa maana Chui ni Diamond. Pengine unahisi kwa nini kwanza watu wanamtaja sana Diamond kwenye hili?
Sijui, labda kwa sababu Diamond amechangia kwenye mziki wake kwenye namna moja au nyingine, lakini nafikiri Chui kuna mabrothers wengi ambao anawaheshimu, wengi ambao wamemsaidia kwenye muziki kabla, wakati kipindi hiko ana rap mpaka sasa hivi. Ndio maana nimekuambia kwamba pengine labda kuna Madee, kuna nani, kuna nani, kuna wengi. Sijui, lakini kwa namna moja au nyingine mimi sijui kama maanisha blaza gani. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kulijibia kwa sababu sifahamu ni blaza yupi.
Labda pengine labda nani huyu binti yetu Paula na Diamond, kwa unavyowaona wewe, labda kuna dalili zote ambazo labda ushawahi kuzisikia ama kuona labda somewhere labda
Na kwa kweli sijawahi kuona.
hawajawahi kuonekana na walikuwa ni mashosti na Zuchu, lakini pia tunaambiwa
Sijawahi kuona. Mimi si hilo, unafahamu vizuri, sijawahi kuona kwa kiasi hicho ambacho kinaelezwa, sijawahi kuona kwa kweli.
kwa nini ushosti wao na Zuchu sasa hivi kama umepungua kiasi fulani hivi?
Sasa kwa mimi utanipangia marafiki? Utanipangia marafiki ndugu?
Wewe ni familia ya Wasafi.
Sasa utanipangia marafiki? Utanipangia marafiki ndugu yangu? Mimi naweza nikawa na rafiki, wewe kesho sio rafiki yangu. Yote ni maisha na yanaendelea vizuri kabisa.
Idris ni mwandishi na tunafahamu hizi lazima kidogo watu wapate yoyote kutoka kwako kama journalist.
Yani sijajua, pengine wale ni watoto wa kike, watoto wa kike wana mambo mengi bwana. Kwa hiyo wenyewe wanajua. Wenyewe wanafahamu ni kitu gani ambacho kimetokea, nini, ndio hivyo. Ndio changamoto ya maisha ilivyo.
Babu Idi, wewe una mtoto, unafahamu uchungu wa mtoto. Assume kama hii issue ingekuwa ni ya mtoto wako, we kama mzazi ungeingilia katikati kama ambavyo mama yake Paula ameingia katikati na kuongelea hili jambo, au ungekausha?
Yani mamake Paula kaingia kwa upande wa mzazi wa kike au wa kiume sasa?
Wa kike.
Mama Kajala kaingilia kati, kalizungumza.
Yes. Yes.
Yani kwanza mzazi mwenyewe ajilaumu, mimi namlaumu Kajala. Kajala akashindwa kuplay part yake kama mama kwa ule mtoto, na kinachotokea sasa hivi ni matunda ya ambavyo mwenyewe kamtengenezea mazingira yake katika hili ambalo mimi nimeliona, au sio?
Ndio.
Ili la kwenda kama kweli kumkaribisha vile, kumkaribisha Rayvanny vile na kuacha upepo uendelee tena. Nitegemea kabisa kama mama jana usiku angemkataza mapema kabisa, bwana usiendelee kuposti tena, huku naye Rayvanny angemkataza pia nani Faima, usiendelee kuposti tena, usiendelee kuongea tena, ni kudhalilishana. Manake jana tukumwona pale kamwambia nani Rayvanny chifupi chinene, umeshanifahamu kama kiboko na Rayvanny ufike pale upungue ndugu yangu.
Vitu vya ndani.
Umeshanifahamu vizuri, pungua ndugu yangu. Kwani yeye Rayvanny ni mnene kiasi hicho kweli?
Hapana.
Hatari, hatari, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kimsingi mama kama mama hakutakiwa kukurupuka, usiingilie hii tatizo as long as kama na yeye ameamua kuiweka kibiashara, sawa kibiashara, lakini kibiashara jamii inakuchukuliaje? Jamii inakuonaje? Inakuona katika taswira gani kama mama? Leo hii tunazungumza yote, chochote ambacho kitatokea, hata kama Paula mwenyewe sasa hivi ni mtu mzima tayari, sikafisha miaka 18 kazidi kidogo, au si? Anaweza akafanya jambo lake lolote. Umeona hapa kafanya jambo lake yeye mwenyewe, lakini tunamtaja na nani? Na mama yake. Manake mama ndo katengeneza huu mzizi, huu msingi wa mtoto kuwa hivi. Kwa hiyo mimi sijafurahia kwa kweli, sijafurahishwa. Kwa hiyo yeye amkanye mtoto wake, akae naye chini, amwambie kuna mambo ambayo yanamdhalilisha yeye kama mama. Kajala saizi ni mtu mzima, mama yetu ni mama kabisa ambaye anaweza unajua zile, lakini Kwa hili ambapo tunaelekea mtoto ambapo mambo yake yanaelekea, kwa sababu Paula bado tupo katika ule mfumo tunaita full shade yule. Umeshanifahamu vizuri. Tunaona kama kila siku atakuwa, yani kama kila siku atakuwa mzuri vile vile, kama sisi ambavyo tunajiona kila siku nitakuwa na rangi, nitakuwa na kisambo, naweza ndevu zangu kaziweka hivi, nitazita bleach. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo tuna ule umri wa kuchanganyikiwa kiasi hicho. Kwa hiyo kimsingi angalia, kae naye chini, amseme haya mambo yanayotokea sio mazuri kabisa. Tena kushadadia wanaume wa mwanao, yani kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kwa mfano utazama saizi haya katoka zinafananishwa video huku Rayvanny ametoka kulamba shingo na tena Marioo pia analamba shingo naye. Umeshafahamu vizuri eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu kitu kingine Marioo naye unakubali vipi mwanamke wako anachambana na ex wake? Yaani unajua kuna vitu vingine, hebu tuwe wanaume basi Marioo, hebu tuambie
Lakini Babu Idi, wewe ushauri wako ni upi kwa Kajala?
Kajala
Tumalize na Marioo kwanza.
Marioo, yani unajua unakuwaje mtoto wa kiume unakubali kwamba eti mwanamke wako anadili na vitu vya ex wake, maanake bado anampenda. Yani wewe unakuwaje? Chapa kofi, tuliza, mweka nani, mwambie bwana usitake, usiandike andike tena vitu vya ajabu. Umeshanifahamu? Sijui Marioo naye labda sijui imekuwaje naye, labda ndo kama mimi nasemaga Marioo labda pengine alionewa huruma. Labda alionewa huruma kwenye mahusiano, maskini ya Mungu sisi hatujui. Pengine labda sasa unakubali vipi?
Okay,
Yani unakubali vipi sasa?
Au kashikwa labda.
Umeshanifahamu? Yaani ndio hivyo, ndio maana nasema labda pengine alionewa. Unajua kuna maisha haya, kuna maskini da kama hurumia mwanaume wa watu, unajua zile. Yani hiyo ipo, pengine labda ndio hivyo kwa sababu uwezo.
Na hivi ameweka kwenye DP. Kama kwenye DP yake ya Instagram.
So huo ni mama piano ya kiki. Mama piano si anaenda. Standard show za Ulaya muda si mrefu hapa.
Ila wewe kwa unavyoona kweli pale amehurumiwa, wanapendwa au amefuatwa kwa sababu ya pesa?
Nyinyi wenyewe mna macho bwana. Nyinyi wenyewe mna macho.
Wanasema ni handsome boy yule jamaa.
Yeah. Exactly. Ngoma zake
Ila kwa wewe unavyoona wewe sasa kama Babu Idi
sijasema yuko sawa, lakini kwa sijui yani kwa
kwa level ya Paula na Marioo,
demu mkali.
Demu bwana.
Demu mkali. Ni mkali yani fresh, kuna mapiano yuko fresh yani fresh.
ila kuna walakini.
Hamna, yupo yani yuko vizuri yani, lakini tunajua kuna zile standard kabisa. Kwa mfano mimi saizi yani huwezi kusema yani nikimbilie nikadate labda na Rihanna, yani na vitu ni vitu ambavyo haviwezekani, ushanifahamu vizuri, yani vitu ambavyo ni kama historia, lakini ni namna ya maisha ambavyo ilivyo. Kwa kimsingi bwana, mimi niwatakie kila laheri, na ninavyoona Paula naye anampenda. Sharifa vizuri.
Hizi tumalizie na hili hapa. Juzi bwana Lukamba bwana akajibishana bwana maneno na Sesi bwana. Na we kama tunafahamu ile familia, we kama mlezi wao, yani mlezi kabisa, ile kujibishana ile ulichukuliaje?
Walijibishana, waliongelea kitu gani kwanza? Hebu
Kuhusu bwana si tusidate na wanawake wadangaji sijui na nini vile.
Lukamba anazungumza vile tunasema maneno ya mkosaji. Lukamba ameisha nyie kusema kweli. Yaani Lukamba kwa kipesa sasa hizi. Ndio maana maskini ya Mungu, Mungu anamsaidia, anamsaidia kwenye nani, kwenye namna ambavyo muziki unaenda. Lukamba sasa hivi alhamdulillah ngoma zake zinafanya vizuri, si umeshanifahamu vizuri eh? Ngoma zinaenda vizuri Lukamba, lakini kimsingi mimi nikupe nani taarifa ni kwamba Lukamba kuachana na yule dada, Lukamba ameteteleka kidogo kiuchumi, hayupo sawa kiuchumi.
Ayumba.